Waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Shinyanga wameshauriwa kuendelea kudumisha amani na utulivu nchini wakati huu wa kuelekea uchaguzi mkuu na baada ya uchaguzi. Ushauri huo umetolewa na viongozi wa dini hiyo pamoja na waumini baada ya swala ya Idi iliyosaliwa kwenye viwanja vya Kambarage mjini Shinyanga. Shaban Alei ana ripoti zaidi.
Ni waumini wa dini ya Kiislamu hapa manispaa ya Shinyanga wakiombwa kulinda amani na utulivu katika uchaguzi mkuu mwezi ujao.
Leo ni siku ya kumwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na mikusanyiko iliyo mikubwa na kutokana na utukufu wa siku ya leo, kumwomba Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu, hasa kwa kuzingatia tunaendea katika mchakato wa uchaguzi. Nchi nyingi zimeingia katika machafuko baada ya chaguzi zao. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie hilo.
Baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu waliopata fursa ya kupaza sauti zao juu ya amani na utulivu wanasema.
Kwa kweli amani ni jambo la msingi, na sisi kama Waislamu tunapaswa kwa hali zote kumwomba Mwenyezi Mungu aifanye nchi yetu iwe na utulivu, aifanye nchi yetu iwe na amani, hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi. Na niwaombe wananchi kwamba tukamchague kiongozi kwa sifa, achaguliwe kiongozi kwa mahaba, bali kiongozi anachaguliwa kwa sifa, na miongoni mwa sifa za kiongozi ni kuwa mwadilifu.
Kwa wadha aliyotoa shekhe, mimi naona ni vema na ni vizuri Watanzania wote tuupokee na Waislamu kwa ujumla, kwa sababu nchi yetu hii tuiombee iwe na amani, wote kwa ujumla tupate amani.
Ni waumini wa dini ya Kiislamu hapa manispaa ya Shinyanga wamehusiwa kwa ujumla kulinda amani na utulivu katika kipindi hichi cha uchaguzi. Shabani Alei, Star TV, Shinyanga.